Ukisoma kwa macho ya kisheria, sheria ya ukaguzi, The Public Audit Act sura ya 418, na kama ilivyorekebishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano mwaka 2012, sheria hii inawataka maafisa masuuli, makatibu wetu wakuu, waandae taarifa ya kuelezea madhaifu yote aliyoelezea CAG katika maeneo yao, na taarifa yao wampelekee katibu mkuu wa hazina ambaye wanamuita Paymaster General. Kwa hiyo kila katibu mkuu ambaye kuna swala lake limeongelewa anatoa maelezo na mpango kazi namna kutatua hayo kumpelekea Paymaster General, katibu mkuu wa hazina. Hayo ni mahitaji ya kikatiba, ya kisheria, ni katiba na kisheria. Na akishapokea Paymaster General, sheria inamtaka yeye sasa ajumuishe, awe na consolidated report, ajumuishe hizo taarifa na huo mpango kazi, na anauwasilisha kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha anachokifanya ni kuwasilisha mpango kazi na hayo majibu ya serikali, anaweka mezani, anawasilisha bungeni au anaweka mezani bungeni. Na nikiwakumbusha tu kwamba kifungu cha 30 kifungu cha 3 cha sheria hiyo kinasema bayana kwa taarifa ya waziri wa fedha itawekwa mezani concurrently, sambamba na taarifa ya ukaguzi ya CAG. Yaani zote mbili lazima ziwekwe kwa wakati mmoja mezani. Kwa hicho ndio kitu ambacho ningependa ndugu zangu wanahabari mkiangalie vizuri. Na ukisoma order paper ya tarehe 11, orodha ya shughuli bungeni tarehe 11, kuna msururu wa taarifa 6 za ukaguzi. Halafu na alitoa waziri wa fedha, halafu anakuja kutoa mwishoni majibu ya serikali na mpango kazi kutekeleza yale yaliyoainishwa. Na wote tukumbuke ukaguzi wa CAG ni mpaka Juni mwaka jana. Sasa sisi tulichofanya ni kueleza tu tunafanya hivi, wala hatubishani na CAG. CAG naweza kusema ndio facilitator mkuu, msaidizi mkuu wa kazi tunazozifanya, kwa sababu yeye ndio anaainisha mapungufu yako wapi, na kazi yetu si kuyafanyia kazi ya mapungufu. Sasa wanaolalamika ni kwamba kwa nini tunafanyia kazi ya mapungufu? Nashangaa, sijapata kuona kitu kama hicho duniani. Kwa nini tunafanyia kazi mapungufu? Na tukumbuke tu ibara kifungu cha 30, kifungu kidogo 39, kifungu kidogo cha kwanza kinasema taarifa zote za ukaguzi za CAG zikishawekwa mezani ni public documents. Kila mwananchi ana haki ya kusoma na kujadili. Sasa hapo tumefika, ndio sheria inavyosema. Sasa kilichotokea hivi majuzi ni kwamba CAG baada ya kuweka mezani taarifa yake akaongea na waandishi wa habari. Sasa waandishi wa habari wakapata picha ya sehemu moja tu ya kilichowekwa mezani bungeni. Ndio kikaja kesho yake magazeti yakasema sisi tuwalaumu, mmefanya kazi nzuri sana. Sasa na nyie mko sharp sana, mkaanza kutupigia simu sisi. Sasa mnafanya nini? Tukasema unajua mnatuuliza maswali kwa sababu hamjapewa taarifa ile nyingine ya pili iliyowekwa mezani. Lakini kwa sababu hakuna sheria inayosema akisha wasilisha CAG aje kuongea na waandishi, na sisi haituzuii, tukasema hapana. Badala waziri moja moja kujibu, anayejibu Nipashe, anaongea sijui na gazeti gani, hongera. Tukasema hapana, hebu tujipange, tunawaheshimu hao vijana wanafanya kazi ngumu, hebu ngoja, wote tuna maswala, basi hebu tuelezee pale tumefanya nini na tumepokeaje taarifa. Na wote kama mnakumbuka, mawaziri wanakuja hapa wanampongeza sana CAG kwa kazi nzuri aliyofanya. Ameainisha mambo mengi ambayo tukuyaona na ambayo tunawajibika kuyafanyia kazi.
Sasa jamani, kuna dhambi gani kuyafanyia kazi hayo masuala? Na hiyo ripoti mwisho Juni mwaka jana. Hivi kweli serikali gani miezi 10 yote hakuna kilichofanyika? Tuna wajibu sisi, wajibu tulionao sisi kama serikali. Sasa baada waandishi mkasikia upande moja, tuna wajibu kikatiba kuwapa wananchi wetu taarifa. Alieleza vizuri sana msemaji mkuu wa serikali, ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inatuwajibisha sisi, tuna wajibu kuwapa taarifa wananchi wetu kwa mambo yanayowahusu. Sio hivyo tu, ndugu zangu, mnakumbuka tumepitisha mwaka 2016 sheria ya haki ya kupata taarifa hapa hapa bungeni, access to information. Sasa hizo zote ni kwamba tuna wajibu kama serikali kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati. Ndio tunachofanya hapa.